Kwa kweli Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake, mkakati wetu ni kuhakikisha vijana wanapata elimu inayostahiki. Sasa hivi tunakuja kwenye ile tunasema qualitative education, sio ile quantitative. Zamani tunasema wanafunzi wangapi? Tunataka ile quality ya elimu wenyewe. Mwanafunzi akitoka hapa Fidel Castro form 6 anakwenda university yoyote huko, anaendelea mpaka mwisho, tena anafanya vizuri. Huu ndio mkakati wa serikali ya awamu ya 8 na mkakati wa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo inshallah hichi kidogo ambacho tumekipata, tunaomba sana walimu wetu mkipokee kwa ajili ya wanafunzi wetu hawa, ili na wao waweze kunufaika na zile nguvu ambazo tumezitoa kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini naamini sina matatizo na hapa Fidel Castro. Najua walimu hapa ni waaminifu na waadilifu sana. Kile kidogo tulichokitoa na vile vingine ambavyo vinatoka maeneo mbalimbali, na tutahamasisha kadiri ya kila mtu mwenye uwezo, basi tuweze kuwasaidia hawa vijana ili waweze kusoma wakiwa na mazingira mazuri sana. Kitumike vizuri na tuhakikishe kwamba vijana hawa tunawatendea haki ili wanaposoma sasa waweze kusoma kwa umakini na kwa utulivu.
Mara nyingi mnapomaliza kwa mfano form 6 hapa, zamani ilikuwa mtu ana wasiwasi kamaliza form 6, mzee wake hana uwezo wa kuendelea kwenda kusoma katika level ya degree ama katika level nyingine za juu. Niwahakikishie, mnachotakiwa ni kufanya vizuri mkawa na sifa ya kuingia kule vyuo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi ameongeza uwezo wa wanafunzi kifedha kwenda kusoma kupitia bodi ya mikopo. Na hili ameahidi Mheshimiwa Rais, kila mwaka wa bajeti atajaribu kuangalia kwa kadiri inavyowezekana eneo hili tuweze kuaccommodate wanafunzi wengi. Kila ambaye ana sifa tusimwache nje, aende akasome. Kwa hiyo ile hofu ambayo wazazi wetu walikuwa wako nayo, naomba sana ndugu zangu wanafunzi muiondoshe hiyo, na wazazi wasiwe na wasiwasi na hili jambo, na hii itatusaidia.
Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati kwako kwa kuweza kutuletea msaada huu ambapo umetuletea. Kwa kweli tunashukuru sana, tunaamini kwamba umetoa kwa moyo wako wa dhati kabisa, kwa kuona kwamba kuna wanafunzi ambao kwa ni taifa la kesho, umekuja kwa lengo la kutusaidia. Kwa hiyo nasi tunatoa shukrani za dhati kabisa kwako. Lakini pia tutoe shukrani za dhati kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kuona kwamba ipo haja ya kutusaidia sisi kwamba kuwa ni taifa la kesho.